Aidha, Jeshi la Polisi lingependa kutoa tahadhari kwa wale wanaotumia mitandao ya kijamii vibaya, kwa sababu hivi karibuni imeonekana taarifa ambayo imerushwa na mhalifu mmoja ya gari aina ya Land Cruiser hard top ikisombwa na maji na kuandika au kubadilisha maneno na kusema kwamba gari hilo au tukio hilo limetokea hivi karibuni katika mkoa fulani. Kiuhalisia, gari hilo hard top au Land Cruiser hard top, tukio hilo halikutokea Arusha au mkoani Arusha kama msambazaji wa taarifa hiyo alivyofanya, kwani tukio hilo linaonyesha na limeandikwa na vyombo vya habari vya nchi hiyo, naonyesha kwamba lilitokea nchini Sudani Kusini na vyombo vya kule viliripoti tukio hilo. Tungependa kutoa tahadhari kwa wahalifu kama hawa waache kuleta hofu kwa wananchi, kwani kwa kufanya hivyo unaleta taharuki ambazo hazina msingi wala faida yoyote ile. Aidha, tungependa kusema kwamba watumiaji vibaya wa mitandao ya kijamii kama hawa, inabidi jamii iendelee kuwakumbusha kuwa kuna baadhi ya binadamu wenzao wenye magonjwa, na wanapopata taarifa za kushtua kama hizo wanaweza kupata madhara makubwa zaidi, hata kupoteza maisha. Jeshi la Polisi nchini tunapenda watu waendelee kutoa taarifa ili wahusika waweze kuchukua tahadhari au kuchukua hatua inayostahili, lakini zisiwe za kuzusha na kuleta taharuki kwa jamii. Jeshi la Polisi nchini linatoa wito kwa baadhi ya watu wenye tabia ya kutumia mitandao ya kijamii vibaya kuacha mara moja tabia hiyo ya kuchukua matukio yaliyotokea siku za nyuma hapa nchini na nchi nyingine na kuyabadili kisha kusambaza na kuonyesha matukio hayo yametokea hivi karibuni hapa nchini.